Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati huu kwa kuniandaa hata mimi ninene na moyo wangu ninaponena na nyinyi. Bwana asifiwe. Namshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru mchungaji wetu ambaye ameonelea ni vyema siku ya leo mama anene pamoja na mkutano wa leo. Bwana asifiwe. Biblia inaniambia kwamba sisi wote ni wanawake nyumbani mwa Bwana. Praise the Lord. Sitaenda kwa mengi, bali tutaenda tu kwa jambo letu kuu ambalo linatoka katika kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 1:8. Naomba Pastor Lemi nisomee please. Kumbukumbu la Torati 1-8. Jambo kuu letu wiki hii lilikuwa kuwa Pastor some kwa Deuteronomy, Kutoka 1, I mean, Kumbukumbu la Torati 1 hadi 8.
31, 1 to 8. Am I correct?
Yes.
Kwa imani tusome. Musa akaenda akawaambia Waisraeli, huwezi tena kutoka na kuingia. Na Bwana ameniambia, hutavuka mto huu Yordani. Bwana Mungu wako ndiye atakayevuka mbele yako, atawaangamiza mataifa haya mbele yako, nawe utawamiliki. Yoshua atavuka mbele yako kama Bwana alivyonena. Na Bwana atawatenda hao kama vile alivyowatenda Sihoni na Ogu, wafalme wa Waamori na nchi yao, ambao aliwaharibu. Naye Bwana atawatia mikononi mwenu, nanyi mtawatenda kadri ya amri ile niliyowaamuru. Iweni basi hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. 8 ambalo wa mwisho. Musa akamwita Joshua akamwambia machoni pa Israeli wote, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa hata nchi Bwana aliyowaapia baba zao, ya kwamba atawapa, nawe utawarithisha. Bwana abariki maandiko.
Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kumbukumbu ni mojawao wa vitabu ambavyo vimeandika katika Agano letu Jipya. Ni mojawao wa vitabu ambavyo viliandikwa kuweka sheria ama kuweka sheria ambazo zinaweza kulinda nchi. Jinsi wewe mama ama baba unaweza kuweka sheria katika nyumba yako. Unaambia watoto wako kwamba hapa ukiingia ni saa 12 na ukitoka ukichelewa hautaingia. Bwana asifiwe. Ni moja wao hizi vitabu vitano ambavyo viliandikwa kwa ajili ya kuweka sheria. Vitabu hizo ni Kutoka, Hesabu, moja wao ikiwa Kumbukumbu, na kile kingine sijui kwa Kiingereza, lakini ni Leviticus. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Musa alipokuwa anaandika hizi vitabu, ninaambiwa kwamba ni Musa ambaye alikuwa mmoja wao aliandika hizi vitabu. Bwana asifiwe. Walipoandika hizi hesabu ya hizi vitabu na wakaweka sheria, na wana wa Israeli hawakuweza kufuata hizo sheria. Bwana asifiwe. Sheria moja niliposoma katika hii kitabu ilisema kwamba do not msiabudu sanamu. Bwana asifiwe. Katika maisha yetu kuna mambo mengi ambayo yanatokea yanatufanya tunaabudu sanamu. Bwana asifiwe. Sanamu sio kwamba utaenda utaweka mganga kwa nyumba au utaweka mambo zingine. Sanamu ni kwamba unaweza kuwa umeweka kazi yako kuwa namba 1 kwa maisha yako kuliko kuweka Mungu wa kwanza kwa Maisha yako. Bwana asifiwe. Mara mingi tunasema kwamba tumechelewa kanisani kwa sababu nilikuwa nafagia nyumba, tumechelewa kanisani kwa sababu mgeni aliingia. Hizo zote ni sanamu. Bwana asifiwe. Na leo hii Yesu anatuonya, anatuambia kwamba tusiweke hizo vitu kuzuia kukutana na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Tusiweke hayo mambo mara mbele first thing kuzuia baraka zetu maishani mwetu. Bwana asifiwe. Niliposoma hii kitabu nikaona kwamba Musa alikuwa anamtayarisha Yoshua. Bwana asifiwe. Na nikafika mahali wakasema kwamba Joshua, like in English, Joshua means Christ. Mimi hata kwa maisha yangu sikuwa najua Joshua na mean Christ. Nilipopatana na hii kitabu ndio nikaanza kusoma kabisa, nikasema kwamba Joshua means Christ. Joshua anamaanisha Kristo, yaani amewakomboa. Praise the Lord. Yesu ametenda. Bwana asifiwe. Ya kwamba Yesu amewaonekania. Bwana asifiwe. Maana hawa Waisraeli walikaa katika nchi ya utumwa miaka 20, miaka 40. Bwana asifiwe. Na hii kitabu kilipoandikwa kilikuwa kinaandikwa wakati wa mwisho. Musa akasema kwamba yeye amefika mzee, hawezi kwenda nje na hawezi kurudi. Bwana asifiwe. Neno linaniambia kwamba sio kwamba alifika mzee kwa sababu alikosa nguvu, alikuwa amemaliza huduma wake ambao alikuwa anafanya. Bwana asifiwe. Na akaonelea vyema kwamba mtayarishe Joshua kwa yale mambo ambayo yatakuja. Praise God. Sisi kwa familia zetu tunapoendelea kukua, tunapoendelea kukaa na jamii zetu, tunaita watoto wetu, tunawaambia kwamba sasa maisha ya mbele yako namna hii. Bwana asifiwe. Unatahadhari watoto mapema, unawajenga mapema, unawaambia kwamba utakapofika mahali hata ukipata kazi, kuna relative atakuja hapa akwambie leo ni mwisho wa mwezi, nipatie mshahara yako yote nitumie. Na unajua ukipatia relative pesa hatarudisha. Bwana asifiwe. So ni vizuri kama mama ama kama mzazi unaambia mtoto akikuja kwako ndio ako na shida, ni mtu wa ukoo anataka umsaidie. Mwambie kwamba hata kama unachukua 2,000 kumpatia, mwambie hii pesa nimekupatia 2,000 lakini utarudisha. Hata asiporudisha bado maisha yako yataendelea. Bwana asifiwe. Sababu mara mingi watoto wakipeana ama ukipeana hizo pesa zote, utabaki kusema utarudishiwa pesa na hizo hatutarudishwa, maisha hautarudishiwa, maisha yako yatasimama. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Nilipokuwa nikiendelea kusoma hii kitabu, nikapata wale wamama ambao wameandikwa katika vitabu. Kwa sheria ambazo tunaweka katika nyumba zetu, tunaweza kuweka sheria ambazo zinaweza kutusaidia, tunaweza kuweka sheria ambazo tukifika mahali tukivunja zinatudhuru. Bwana asifiwe. Nilipatana na mama mmoja ambaye alikuwa mzazi wa Esau na Isaac. Wakati mama huyu, wakati Esau alikuwa anataka kubarikiwa, mama alimjaribu, mama, I think Mama Rebecca just alijaribu kusaidia Esau kupata urithi wa, alijaribu kusaidia Jacob kupata urithi wa Esau. Bwana asifiwe. Na mama huyu ambaye ni Rebeka, hata hivi tunapoishi hivi, tuko na wamama, tuko na wazee wa aina hiyo. Bwana asifiwe. Wazee wanaweza kuona kwamba kuna mtoto mmoja kwa familia, wanamuita kando. Pengine ni mtoto wa katikati, pengine ni mtoto wa mwisho. Na mara mingi niseme katika jamii ya Waluhya wanasema mtoto wa kwanza ama wa mwisho, they have a right kuongoza hao wengine. Bwana asifiwe. Yaani wako na mamlaka sawa sawa. Sijui watu wengine, lakini kwa kabila yangu ya Kiluhya iko namna hiyo. Bwana asifiwe. Lakini unapata kwamba mzazi anachukua mtoto anasema kwamba huyu ndiye atasimamia familia. Sasa wakati mama anasikia anaita mtoto yule anampenda, anasema kuja nikwambie, nenda ufanye ABCD, baba yako amesema hivi, mama yako amesema hivi. Na mnajua vizuri kutenda hivyo tunaharibu jamii. Alafu tunaleta chuki katika familia, kwa sababu mtoto huyu alijua kwamba mimi ndiye nitakayesimama katika familia. Lakini kwa sababu mama ambaye hana hekima anaita huyu mtoto mwingine, anamwambia baba amesema hivi. Wakati huyu mtoto anapopata hizo habari, wanaanza kuleta chuki, na chuki inaanza katika familia. Neno linatuonya siku ya leo kwamba tusimame, tuwe shujaa, tuwe na moyo wa ushujaa. Bwana asifiwe. Na kuwa na moyo wa ushujaa ni kuwa na neno la Mungu Inagharimu mambo mengi katika maisha yako, inagharimu wakati wako. Nikaamuka kama niko late. Bwana asifiwe. Nikasema kwamba lazima nifike kanisani. Praise the Lord. Nilitake risk. Tumekosa kutake risk kufanya mambo ya Mungu. Tumekosa kutake risk kuendeleza kizazi chetu. Tumekosa kutake risk kuweka huduma mzuri katika familia yetu. Na tumekosa kutake risk kwa sababu tunasema hata kama tuko na shilingi 100, mama anatamani kusema kwamba nataka tu nipate kazi ya kuandikwa ndio niweze kuendelesha familia. Lakini kuna kazi nyingi ambazo kama mama unaweza kufanya. Unaweza kuwa na 500 na uchukue sukuma yako ununue, uuze hapo nje, upate pesa ya kusaidia mzee kununua sabuni kwa nyumba. Na utakuwa unakinga vita kwa nyumba. Bwana asifiwe. Wale wamama ambao wanakata sukuma barabarani, mtu anaona ni wanakata ni kazi kidogo, ni kazi chafu. Lakini nataka kuambia hawa mama wako na pesa. Bwana asifiwe. Kupitia hiyo kukata sukuma wanalisha jamii. Kupitia kuuza hizo mboga wanasomesha watoto. Kupitia kuuza hizo mboga wanavaa. Bwana asifiwe. Na mimi huwa nafurahishwa sana ninapoona mama anapita anakata mboga, ninamheshimu. Because watu wanaona kama hiyo kazi sio kazi nzuri. Mama unataka white collar job. Uende ufanye asubuhi kutoka asubuhi saa 2 mpaka saa 11, unatoka huku mgongo umeumia, lakini unapopewa hizo pesa hazifanyi kazi kwa nyumba. Bwana asifiwe. Utapita kwa barabara unanunua mandazi, upite kwa barabara ununue njugu, kwa sababu unajua tu kesho nitapata tena. Lakini mama mboga huyu anakata mboga akiuza akijua kwamba kesho hii nikikosa sitakuwa na pesa ya kwenda kununua mboga zingine. Bwana asifiwe. Hapo nyumbani mwa Bwana kama wamama, we need to be committed na tujitolee na to take risk. Bwana asifiwe. Praise God. Ninaona katika Biblia mama huyu Ruth ambaye alikuwa committed kwa Naomi. Haikuwa rahisi kwa Ruth kukuwa committed kwa Naomi, lakini ilichukua nafasi yake, ikachukua wakati wake. Akasema, mama, mahali ambapo utaenda nitakuwa pamoja na wewe, mahali utaishi nitaishi na wewe. Licha ya mume wake alipokuwa amekufa, na hakujua kwamba atapata mume mwingine ambaye ataweza kumfanya nini, kumfanya anawiri. Bwana asifiwe. Tunahitaji kuwa committed. Ninapozungumza hivi, hata nazungumza kwangu. Bwana asifiwe. Wakati mwingine nasema tu nitaenda church na saa inaenda, najipata nimechelewa. Leo hii neno limenionya hata mimi ya kwamba nikuwe committed. Praise God. Mtu mmoja kule USA ambaye anaitwa Abraham Lincoln alikuwa president wa USA. Akasema kwamba ninakumbuka maombi ya mama yangu. Pengine huenda maombi ya mama yake ndiyo yalimfanya kuwa kiongozi kule Amerika. Bwana asifiwe. Wamama, nataka kusema kwamba ni maombi yetu ambayo yatafanya watoto wetu wafanikiwe. Ni maombi yetu ambayo yatafanya kanisa lisimame. Ni maombi yetu ambayo yatafanya kama nafanya kazi kukuwa na urejesho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo we need to be prayerful mothers. Mama ambaye anaomba anatembea kwa ujasiri, ako na moyo wa ushujaa, na sio kwamba mama huyu hajapitia mambo mengi. Ninashukuru Mungu sababu nilikuwa nazungumza na mama mmoja akaniambia, nilipoanza biashara zangu watu walinikona, watu walikula pesa zangu, lakini sikukufa moyo. Niliona kama huyu ni mama wa shujaa, kwa sababu mwingine atasema pesa zangu zimekuliwa, zimeenda, watu wamenikona, siwaamini tena. Aliendelea kukaa na hao watu na akaendelea kulearn kukua, kufanya vitu zake independent. Yaani alikuwa na moyo wa ushujaa. Akasema kwamba hata kama hawa wamenikona, hata kama wamekula pesa zangu, bado nitakuwa na moyo wa ushujaa, bado nasimama. Na hivi leo ninapozungumza kwenu, sitawaambia ni mama mgani, lakini ninapomuona ninaona ni kama mama shujaa. Anaweza kuniambia kwamba tunaenda mahali fulani, nataka nipite huku kwa biashara, nipite pande hii mahali nimealikwa, niende huku kufanya hivi, na naenda kuencourage mtu mwingine. So ninapotazama huyu mama, wakati neno lilikuja, ninaona ni mama wa ushujaa. Bwana asifiwe. Mama mwingine akaniambia karibu urithi wa familia uende wiki hii. Ninaona huyu mama kama mama wa ushujaa. Unajua alipokuwa ananizungumzia, hakujua Alipatia ujumbe wa siku ya leo, lakini alijaribu kuamka mapema na kwenda Sheria House, kuamka mapema na kwenda kutafuta ili urithi wa familia urudi. Wamama tuweke magoti chini. Unapoona mzee anaenda Tanga, anaenda Kongo, na hata kuna wazee wengine wanauza mashamba bila wamama kujua. Bwana asifiwe. Unapojua anakwambia wewe sasa wewe ni nini hapa, utasema nini? Jinsi wana wa Israeli walipopewa mkate wakasema, now what is this? Ilikuwa mkate lakini wao waliita mana. And they asked Moses, what is this? What are you giving us? Hawakujua kwamba hata hiyo mana inaweza kuwapatia uzima waishi wavuke nchi nyingine. Bwana asifiwe. Nasema kwamba kwa matamshi yetu kwa watoto wetu, kwa maisha yetu ambayo tunalea watoto, ukiwa kijana, ukiwa mahali, wacha tuchunge matamshi yetu. Bwana katika Kristo, kwa maisha yako unaona namna gani? Unashusha mtu moyo ama unamjenga? Bwana asifiwe. Tuwe Wakristo wa kujenga, tusishushe wengine mioyo, tusifanye wengine wasikuje kanisani. Hata kama unakosana na mtu, jua anze kutoka huku ifike huku kama hujaenda kuomba msamaha. Bwana asifiwe. Maana hatujui siku na wakati. Praise the Lord. Kwa sababu wiki hii tulipokuwa tunakuwa na Mothers Week, tulisoma mambo mengi sana. Tukasoma jinsi tunaweza kuishi courageously. Bwana asifiwe. Na hata mchungaji akazungumzia mambo ya kifo, na alituambia kwamba tunaweza kuwa tunasema, tunaweza kuwa tunangoja mtu amekufa, alafu tunasema, oh, I wish nilikuwa nimemtendea mabaya, I wish ningeenda kumwomba msamaha. Na akatufundisha akatuambia kwamba hata kama ni msamaha, enda uombe saa hii. Ukiwa na mtu saa hii, enda uombe. Kama kusana na mtu, enda uombe msamaha saa hii. Bwana asifiwe. Do not wait. Praise God. Na tutakapoendelea kukuwa shujaa, Yesu akiwa ndani mwetu kama familia, kama Wakristo, tutaona nchi ya ahadi. Bwana asifiwe. Maana katika maisha yetu watu wengi, katika matamshi, tuko na watoto. Watoto hawa hawajui jinsi ya kuishi maishani mwao. Inabidi tuwaelekeze, tuwaambie watoto, ukienda kanisani, ukisikia neno la Mungu, maisha yako yatakuwa mazuri. Ukimshikilia Mungu, hata ukipata mahali ambapo kuna mambo magumu, utapita vizuri. Bwana asifiwe. Praise God. Kuna sheria tumetuweka katika familia zetu. Kuna mambo ambayo tunaambia watoto wetu, tunawaambia utakapokuwa mkubwa uishi hivi, uishi vile. Shika Mungu, ukipata watu wakubwa waheshimu, ukipata wazee waheshimu. Usipite kwa mzee ukose kumsalamia, usipite kwa mtu ambaye amekuwa mkubwa kwako ukose kumsalamia. Ninaamini hayo ni mambo ambayo Musa alikuwa anaambia Joshua wakati alikuwa anapeleka wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Bwana asifiwe. Maana Musa alikuwa, mimi niliposoma nilikuwa napata kwamba kama maybe ilikuwa birthday ya Musa. Na katika birthday watu wanaambianga watu wale ambao wanasherehekea mambo mengi. Bwana asifiwe. Wanawaambia live more years, we will celebrate again, live until you are 100 and plus, live until you are toothless. Ninaamini kwamba Musa alikuwa anaambia Joshua, utakapofika nchi ya ahadi usirudie zile miungu hao wana wa Israeli wamefanya. Maana hizo miungu wakati walipoleta miungu katika maisha yao iliwafanya hawakuona nchi ya ahadi. Na nchi ya ahadi, mama na mzee, ni yale maisha watoto ambao unalea watazaa watoto wengine. Pengine umefanya bidii kwa kusomesha watoto, pengine umekata sukuma hiyo nimesema kwa kusomesha watoto ama kwa kuishi, lakini Mungu katika kukata hiyo sukuma, katika kusomesha watoto na umepiga tabu, Mungu anatoa mtoto mmoja ambaye atakuwa na mali na atalinda familia. Na kama hujamuelekeza vizuri, Mungu anaona kwamba watakuondoe na utaona nchi ya ahadi. Nchi ya ahadi ni maisha mema ambayo watoto wako watajenga. Nchi ya ahadi ni maisha mema ambayo hata wewe mwenyewe unaanza kujenga from the ground. Bwana asifiwe. Praise God. Mothers Week imenifundisha mambo mengi. Hili jambo kuu limenifundisha mambo mengi. Niliposoma mahali, nikafika mahali nikaanza kujiuliza, ninaweza kuwa aje mama wa maombi? Neno likaniambia kwamba kukuwa mama wa maombi niamke saa 9 ya usiku Nianze kuombea familia, nitenge labda siku moja ambayo nitasimama na familia. Na unapofanya hivyo, Mungu anaona jamii yako, Mungu anaona familia yako, Mungu anainua familia yako, Mungu anakinga watoto wako na familia yako na maadui, Mungu anakinga kanisa na adui, Mungu anakinga kanisa na mambo ambayo yangeweza kutokea. Maana ni wamama ambao walikuwa wa kwanza waligundua Yesu amezaliwa, na maana ni Mungu ameweka kibali ndani mwako, mama kuwa wa ushujaa. Kukuwa wa ushujaa ni kupiga magoti kila wakati na kuomba Mungu na kusimama na kanisa na kusimama mahali pa kazi. Bwana asifiwe. Pengine mahali pako pa kazi kuna na msukosuko, ama unaenda kazi unapata kuna mambo ambayo hayaendi vizuri. Wewe unapofika hapo, Mungu anakutumia sababu uko na ushujaa, unatengeneza mambo yanakuwa mazuri. Inafika mahali unakuwa na kiburi. Jinsi wana wa Israeli walikuwa na viburi, wakasema kwamba sasa hii ni nini unatupatia? Tutaanza kujitengenezea miungu zetu, tutaanza kuabudu. Hawakuona nchi ya ahadi. Wakati Mungu alikuwa anataka kuwakomboa kuwapeleka katika nchi ya ahadi, wengi hawakuweza kuona, wengi walikufa. Na naambiwa katika Biblia tulibaki na Yoshua tu ambaye aliendeleza kizazi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pengine Mungu amekutenga wewe, kutenga wewe ukuwe Joshua. Siku ya leo nataka tu kusema maybe pahali pako pa kazi umerekebisha, umetengeneza mambo yamekuwa sawa sawa, alafu kiburi kikakuingia, kiburi kikafanya hata ukafutwa kazi. Yaani kiburi kikafanya hujaona hata ule uzuri ambao ulikuwa umewekewa mbele, na hapa kazini mahali ambapo ulikuwa umeambiwa kwamba wewe ndio shujaa unatengeneza mahali. Mara nyingi tunaingia katika kazi tunapata mambo si mzuri, labda watu wanakorogana, labda watu hawasikizani, watu hawapendani. Unaanza kuleta amani. Ukileta amani unakuwa na kiburi. Na unajua bosses wanaangalia, hata kama umefanya mazuri, wakati umetenda mambo mabaya watakutoa tu, watakutoa jinsi Mungu alitoa Musa, na hutaona nchi ya ahadi, hautaona mazuri yale ambayo Mungu amewekea pale kazini. Bwana asifiwe. Pengine kama msichana ama kijana unatafuta maisha mazuri, unapata kijana, Mungu anakuwezesha, unafanya harusi ama unaombewa na mchungaji, unaanza kuishi maisha. Sasa unapoanza kuishi maisha na huyu ambaye ni mume wako, atatoka kwa nyumba amevaa shati, hata umwangalie shati imeenda kombo, ameingia kwa kanisa, ama amevaa suti kwa ndani na suti na shati hata kola ya shati haijaanguka kwa suti vizuri, ama haijaanguka vizuri. Umepoteza nyumba ama umeweka nyumba. Atafika kwa nyumba kwa kanisa apate kasichana kingine akamwambia, ai fulani, leo hujavaa vizuri, wacha nikurekebishe. Na naporekebisha niseme, if God can bless me with this kind of husband, I can be very very happy. Praise God. Sasa unapoteza wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe na mikono zako, Mungu ameweka mume katika maisha ya mikono zako, unapoteza. Naomba kwamba wamama wale ambao tuko na waume tunapotoka kwa nyumba tuwaangalie, ndio shetani asiingie ndani awaibe. Bwana asifiwe. Maana hata hapa hata kanisani, si shetani yuko kanisani, na shetani ni mtu, na shetani ni mwanadamu. Bwana asifiwe. Praise God. Katika maisha yako niwaambie vijana, hata kama umepata mume na huna pasi la kupiga nguo, fua vizuri shati, fua vizuri longi, saa zingine stima imeenda, weka chini ya kitanda, lalia vizuri. Unapolalia vizuri, ukiamka asubuhi nyumba nguo imenyooka, imekuwa smart. Nilisema one day ya kwamba ukiona vyaelea vyaelea vyaundwa. Praise God. You won't just see a man akimetameta useme yeye ameamka tu akimetameta. Kuna mtu nyuma yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Praise God. Na hata wazee, usione mama akimetameta ufikirie yeye amesimama tu hapo na kumetameta. Kuna mtu nyuma yake. Bwana asifiwe. So ukiwa na wako, tengeneza yule wako ametameta. Bwana asifiwe. Mzee, ukiwa na mke wako, I remember wakati nilikuwa nafanya harusi, mzee aliambia my husband, na hata unachukua 10,000 na weka kibeti yake atembee naye, anafikiri kama yeye ni Ni mama. Bwana asifiwe. Hamaanishi kwamba ni 10,000. Hata kama ni 200 mpatie huko nyumbani, akifika nyumbani mwa Bwana akuje kulipa sadaka. Usingoje sasa kufika sadaka ndio mwanze kuangaliana sina sadaka. Hapana, rekebisha mambo yako ukiwa kule nyumbani. Ndiposa Musa alirekebisha nyota mapema, akamtahadhari, akamwambia kule nchi ambayo unaenda msirudie hii miungu ambayo watu wamefanya, itafanya msione nchi ile ya ahadi. Bwana asifiwe. Unapata kanisani msichana amekuja, yeye ako tu kwa simu, na zile vitu anafanya kwa simu sio vitu za kumletea za ku add value kwa maisha yake. Wewe umekuja kanisani lakini uko tu kwa simu, unafanya vitu ambazo hazi add value kwa maisha yako. Ukuja kanisani, umekuja mbele za Mwenyezi Mungu. Ndiposa Biblia inaniambia kwamba unapo humble yourself, Mungu atakuinua. Bwana asifiwe. Hapa ni sio kuingia kwa kanisa na simu, sio kuanza kuchukua simu. Sasa simu inalia, mchungaji anahubiri, unatoka unasema why raising that one hand? Bwana asifiwe. Inahitaji tukiingia kanisa tunaweka simu zetu off. Praise God. Maana tuko mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu watakumbuka kwa yale maombi ambayo tunawaombea. Bwana asifiwe. Nakumbuka mama mmoja akaniambia, mtoto wangu hawezi kutoka nje kabla sijamwombea. Akitoka nje akienda shule anasema, mama, you have not prayed. So nakumbuka maombi yako ya mama yanamtengeneza. Maombi yako hata unapoenda shule yanafanya anapata mtihani. Maombi yako ambayo unamwombea yanafanya anapata kazi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mama tusichoke, na wazee pia tusichoke kubariki watoto wetu. Bwana asifiwe. Nimesema tulipoanza ibada kwamba sisi wote ni wanawake nyumbani mwa Bwana. So ninaposema wamama sisemi sitengi wazee. Na nikasema siku moja ama leo hivi niseme hivi, mzee, you need to be faithful to your wife kwa nyumba yako. Kwa sababu usipokuwa faithful, amani itapatikana. Hautaona nchi ya ahadi. Mungu atakuondoa mapema kwa sababu hujakuwa faithful kwa familia yako. Anasema kwa sababu wewe si faithful, wacha nikuondoe mama abaki aone nchi ya ahadi. Bwana asifiwe. Haya ndio madhara tunapata tukikosa kuwa faithful, tukiabudu miungu. Tunapoweka miungu zingine katika maisha yetu, tunapata madhara katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Praise God. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hii theme. Ilikuja tuhadharisha kwamba hata kama hukuwa shujaa, hauwezi kuwa shujaa tu ukitembea, na huwezi kudharau maombi. Lazima ukuwe obedient. When you obey the Lord, the Lord will lift you high. Bwana asifiwe. Ukitaka Mungu akutumikie zaidi, itabidi utii Mwenyezi Mungu. Na ukitaka kuzama katika neno la Mwenyezi Mungu, lazima pia uzame kwa maombi. Bwana asifiwe. You need to go deeper in prayers. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu watalearn kutoka kwetu, jamii zetu zitalearn kutoka kwetu, mahali tumeolewa watalearn kutoka kwetu. Bwana asifiwe. Unajua kuna wamama wameolewa mahali, lakini hata kujua tu mother in law analala kwa kitanda ya aina gani, ama anatandika sheet ama atandiki sheet, they don't know. Mama huyu Ruth, ninaposoma Ruth anasema kwamba alikaa na Naomi, akashikilia Naomi hata akawa anatoka kwenda kutafuta chakula kuletea Naomi, naye huyu Naomi alikuwa anabaki nyuma akimwombea, akienda afanikiwe. Bwana asifiwe. Wamama tumetoka nyumbani tumekuja kutafuta kazi, tunakumbuka wa mother in laws, wa vijana ama wazee, tunafanya kazi, tunakumbuka wa mother in laws, ama tunaona tu hawa mke wangu yeye apate tu kazi asaidie familia yake. Bwana asifiwe. Wakati unapoishi pamoja ama ukifanya tunakwambianga you have parents. Ukiwa na mother in law huyo ni mama yako, ukiwa na father in law huyo ni baba yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sawasawa na mapenzi unapotendea mama yako mzazi, tendea mama ya mzee wako. Bwana asifiwe. Yaani unajenga kizazi. Wakati mama anapata hizo baraka, wakati mama anapata umemnunulia sukari, umemtumania nyumbani, anapoomba juu yake, unatengenezea watoto wako maisha mazuri mema, watakapopata kazi pia watakukumbuka. Bwana asifiwe.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa amani. Mungu wetu ni wa urejesho. Hivi sasa Mungu anatukumbusha, anatuambia kwamba hata kama hatukuwa tunafanya hapo nyuma haya mambo ninasema, lakini tunaweza kuanza leo kufanya ili tuweze kuona kizazi chetu cha baadaye, ili tuweze kuona nchi ya ahadi. Bwana asifiwe. Praise God. Mungu huyu ni Mungu wa ajabu. Katika maisha yako unaweza kuwa umepita mambo mengi, umeenda kufanya mjengo, umefanya kazi kwa mjengo ili uweze kulinda familia, unasikia mawe na kuangukia. Pamoja na hayo yote, ukiwa na Yesu unaambia Mungu, hata kama mkono wangu umeumia, bado niko na wewe Yesu, haujaniua, hujafanya nikufe, haya mawe hayajaniangukia nikufe, lakini Mungu umenifikisha kwamba hata kama haya mawe yananiangusha, yananiumia, bado niko na wewe, nitaendelea kuwa shujaa, nitaendelea kufanya kazi hii, kwa sababu nimeona hata watu wamefanya kazi ya mjengo na wamenunua mashamba. Nimeona watu wamefanya kazi ya kufagia na wamejenga nyumba nzuri. Kwa hivyo usidharau hata nyumba yako, kazi yako unafanya, huwe unafagia, huwe unafyeka nyasi, huwe unafanya kwa mjengo, na uhusishe Mungu ndani ya maisha yako, utaona nchi ya ahadi. Yaani utakuwa na maisha mazuri, utajenga nyumba nzuri, utaishi ndani, utanunua shamba, utarithi kazi ya mikono yako. Bwana asifiwe. Praise God. Usidharau kazi yako. Wana wa Israeli walimdharau Mungu, wakaanza kujitungia miungu zao, wakaabudu miungu zao. Wengi hawakuona nchi ya ahadi. Kwa hivyo hata kama uko mahali pa kazi, unaosha vyombo, unaambia Mungu asante. Kuna wengi wanatafuta hata kuosha hizi vyombo, lakini hawawezi kupata hiyo kazi ya kuosha vyombo. Lakini wewe Mungu umenisaidia, nimepata kazi ya kuosha vyombo. Kupitia kazi ya kuosha vyombo, Mungu wangu nibariki, bariki familia yangu, bariki watoto wangu, bariki jamii yangu. Nitakapopata kazini kutoa fungu la kumi kanisani, Mungu uingilie katikati ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Usione kama hiyo mshahara wako unapata ni kidogo sana ukose kutoa fungu la kumi nyumbani mwa Bwana. Utapata pesa, hata watu wanafanyaga budget kabla hawajapata mshahara. Ukipata pesa hivi haujaomba juu yake, unaanza kufanya budget. Bwana asifiwe. Ndiposa inaishaga na tarehe 1, kwa sababu hujaalika Mungu ndani ya mshahara yako. Bwana asifiwe. Watu tualike Mungu ndani ya maisha yetu, tualike Mungu ndani ya watoto wetu, tualike Mungu ndani ya zile benefit tunapata katika maisha. Bwana asifiwe. Ukipata mshahara kama ni kidogo, omba juu yake. Utaona mwisho wa mwezi umeisha tu na umefanya mambo makubwa. Praise God. Kuna wamama wamepata kazi, wanapata mshahara 8,000, lakini hawa mama ninaona kama ni wamama wa shujaa sana, kwa sababu wamesomesha watoto, hata university wamelipa. Kuna mama nilikuwa nafanya kazi mahali pamoja kama receptionist kule Westlands, na daktari akakuja hapo, yeye alikuwa vet. Vet kwa Kiswahili ni daktari wa mifugo. So akaniambia, Maggie, you know my mom is a housewife. Mama yangu anafanya kazi kwa nyumba, lakini ametusomesha sisi watatu, tuko mmoja ni mwalimu, mwingine ni daktari, mwingine I can't remember venye aliniambia, maana ni miaka hiyo kitambo. Na alinitia moyo, niliona kama huyu mama ni mama shujaa, kwa sababu kupitia mikono yake hakuangalia ile kazi ambayo alikuwa anafanya ya kupata 8,000. Alitazama Mwenyezi Mungu na akalika Mungu katika maisha yake, na akasema kwamba katika hizi pesa ambazo ninapata, by the way alikuwa mama ambaye alikuwa committed kwa kanisa. Hata wakati huu amefika miaka 81, lakini bado ako committed kwa kanisa. She is still a mama director. Ninapomwangalia hivi, naona huyu mama ni wa shujaa. Mama ni shujaa. Bwana asifiwe. Praise God. Kwa hivyo tusiangalie kwamba sisi ni viumbe dhaifu, hatuwezi tukasimama. Sisi hatuwezi, sisi ni viumbe ambavyo hatuwezi tukaweza. Ukiwa na Mungu katika hali hiyo yako ya udhaifu, atakuinua na utakuwa mtu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Utakuwa mtu, utakuwa mtu wa heshima, na utakuwa mtu wa heshima tu kama unazama kwa maombi. Bwana asifiwe. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji wamama kanisani ambao watasimama na kanisa.
Wanapoona mahali kanisa haiendi vizuri, wanasimama na wanasema kwamba kanisa hili mahali hapa haliendi vizuri. Tunahitaji wamama shujaa kwa kanisa, tunahitaji wamama shujaa kwa mikutano zetu, tunahitaji wamama shujaa mahali petu pa kazi. Bwana asifiwe. Mama ambaye ataona kwamba kuna mambo inatokezea kanisani na atasimama atasema hili jambo haliendi vizuri, Biblia haisemi hivi, neno la Mwenyezi Mungu halisemi hivi. Ninasema tunapokorogana kanisani tusimame tusawazishe maneno katikati yetu sisi wawili. Bwana asifiwe. Praise God. Tusiwe wamama wa kushusha wengine mioyo, tusiwe wamama wa kuwasha moyo wengine mioyo, tusiwe wamama wa kusikia neno na kuanza kutangaza fulani ako hivi. Bwana asifiwe. Tuwe Wakristo wa kurekebisha maneno mapema. Bwana asifiwe. Jinsi Musa alimrekebisha, alimtahadharisha Joshua, akamwambia unaenda nchi ya ahadi. Kule nchi ya ahadi kuna mambo mengi ambayo utapita. Sijui kulikuwa aje kule nchi ya ahadi, lakini katika maisha ya wakati huu ninasema kwamba ninaona kwamba nchi ya ahadi ni kizazi chetu ambacho tunaishi wakati huu. Maisha yetu ambayo tutaishi baadaye ndio nchi ya ahadi. Bwana asifiwe. Unataka kuishi maisha ya aina gani baadaye? Utakumbuka namna gani kama mzazi? Utakumbuka namna gani kama Mkristo? Utakumbuka kwa jambo gani ambalo ulitenda kanisani ya kwamba utakuwa unakumbuka kusema huyu ni mama shujaa, huyu ni Mkristo shujaa. Bwana asifiwe. Praise God. Tunapita changamoto nyingi kama Wakristo, na hata ukilala njaa kwa ajili unataka kujenga nyumba, ukilala njaa ukipika uji kwa ajili unataka hata kulipa school fees, hautakufa. Ukikunywa uji na ujue kwamba unasomesha mtoto, unatengeneza nchi ya ahadi. Bwana asifiwe. Usifanye tu kazi na kununua nguo na kununua viatu, na mtoto amepita mtihani unaanza kulilia watu unasema nisaidie school fees. Na wewe unaweza kata sukuma uuze usomeshe mtoto. Uko na mikono miwili, Mungu amekupa mikono na macho na miguu unatembea. Sasa mtu akianza, mwingine akianza kusomesha mtoto, amekuwa busy amenunulia gari, nasema ona huyu ameringa. Na hujui mambo ambayo alipita ndani. Amepita katika mambo mazito kwa kusomesha huyo mtoto, ili mtoto ili aone urithi wake wa baadaye, ili mtoto asimame akuja kumsaidia. Unaanza kuwa na roho ya kuua. Bwana asifiwe. Hata kanisani mwetu siku hizi tuko na roho za kuua. Praise God. Ukiona Mkristo amesimama anaimba, unasema sasa huyu anaimba wimbo gani? Hii hata haijatoshea kwa watu. Si ukuje uimbe ili itatoshea kwa watu kama wewe unajua. Bwana asifiwe. Tusiue vipawa vya wenzetu, tusiue wengine kanisani, tusifanye wengine wakakaa nyumbani kwa mambo yetu ya kukosa kuweka kizazi cha baadaye. Bwana asifiwe. Praise God. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo na hili neno limezungumza ndani yangu, limezungumza ndani yako. Kuna mahali ambapo tulipita hatukupita vizuri. Tunataka tuambie Mwenyezi Mungu, nilitenda hivi, nilichochea mtu fulani, nikaleta vita kanisani, nikaleta vita nyumbani, nikaleta vita kwa jamii. Maana mimi neno limeniambia kwamba mama, ukitoka kwenu ukienda kuolewa mahali, hauendi kupeleka vita, unaenda kuleta amani katika familia hiyo. Bwana asifiwe. Mama anatoka mahali anaenda kuolewa mahali, anapata vijana wamesikizana, unaanza kusema sasa huyu, unaona huyu ameshajenga nyumba, wewe hujajenga. Sasa unaleta mambo gani katika familia? Pengine mzee wako ako na mshahara kidogo, yeye anataka kuweka pole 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 pole, yatajenga nyumba. Na yule mwingine mshahara yake ni mkubwa, ameamka siku mbili siku tatu amejenga. Imeleta tabu, imeleta kuuana. Those are part of killings. Kuua vipawa, kuua wengine. Umeua mume wako moyo, hata kama alikuwa anataka kujenga nyumba ya mabati na matope, hatajenga. Wewe utaendelea kuishi kwa hiyo nyumba yako moja kwa sababu ulimuua moyo. Wewe mwenyewe tu ndio ulimuua moyo. Bwana asifiwe. Na wazee wa mama wakifanya kazi, mama anamwambia nataka tufanye hivi. Anaanza kumwambia sasa wewe umeanza kuinuka kwa hii nyumba. Umeanza kuwa kichwa. Na mama huyo anataka kumfunika uchi. Anamwambia mzee, tukae Pamoja tutafute pesa tujenge nyumba. Kwa sababu ya kukosa kuwa shujaa, kwa sababu ya kukosa kuwa na Mungu ndani yake, anamwambia nimekuona sasa na nimekuona siku nyingi, na leo utajua mimi ni nani. Who are you? God is there. God is with this woman. Na Mungu anatumia huyu mke wako kukuonyesha mambo mazuri ufike nje ya ahadi. Lakini wewe huoni, you are killing. Unamuua. Bwana asifiwe. Praise God. Msichana anaona kijana, pengine kijana hana viatu vizuri, hana nguo mzuri, anaanza kujaji. Lakini pengine kijana anapenda tu kuvaa hivyo rahisi. Ukimpata polepole, ako na kazi nzuri, anatoka kwa familia nzuri. Sasa nakwambia ningependa kukaa na wewe, unamwangalia. Hapana, haujatosheka. Wewe ni Mungu unajua hajatosheka. Bwana asifiwe. Tumepoteza vitu vingi kwa sababu ya kukosa kujua Mungu anasema nini ndani ya maisha yetu. Kijana naye anaona msichana, anaona anakuja kanisani, amevaa vizuri, ametengeneza nywele, ameweka afro. Hii kijana hivi anasema ni afro ama nini? This is the woman I want. She's the lady I want to marry. Has God spoken to you? Is the lady you want to marry? Wewe unajua mwanzo wake na mwisho wake. Haujapiga magoti chini kujua kwamba huyu msichana alilelewa aje, na hata kukuja kanisani amekuja aje. Maana kuna hata wasichana wametoka kule nyumbani wamekuja Nairobi kufanya kazi, lakini familia zao ukizifuata, my God, you will cry. Bwana asifiwe. Ndiposa nashukuru Musa aliambia Joshua, ninakutahadhari ndio ufike nchi ya ahadi, usifanye haya mambo. Bwana asifiwe. Ninashukuru vizazi vya kitambo vilikuwa kwamba walikuwa wanaenda kupeleleza ndio upate mke, wanasema tuma mtu huko aende kuona hiyo familia iko aje. Lakini siku hizi tuko tu Nairobi tunapatana tukisema I've seen the one the Lord has made for me. Wewe unaona msichana kwa sababu anavaa vizuri, anatembea vizuri, lakini huko kwao kuna nyungu. Utakapopomoa umekaa kwa familia hakuna mtoto. Nasema hakuna uungu ndani yako, wewe sio shujaa, Mungu hayuko ndani yako. Mungu hawezi kuzungumzia kwa pia kwamba this family is this way, is ABCD. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hata unapooa huyo na wewe si shujaa na wewe si wa maombi, ndiposa mnakaa pamoja, inakuwa vigumu kupata mtoto. Inakuwa vigumu hata mkipata pesa mwezi kuendelea. Inakuwa vigumu hata mkipata pesa mwezi kujenga. Maana kuna miungu zingine katika hiyo familia. Bwana asifiwe. Praise God. Tuwe na moyo wa ushujaa. Tuwe na Mungu ndani mwetu. Tualike Mungu katika maisha yetu. Mungu atatuonyesha mambo makuu ambayo hatuyajui. Mungu atatuonyesha vitu vingine ambavyo hatuvijui. Hata kama huyu msichana kwao wako na nyungu kwao, Mungu atakuonyesha and you will pray over it. Na Mungu atakuweza kuwezesha. Sio kwamba utamkataa, Mungu atakuwezesha utakapata kuoa. Hiyo miungu haitaonekana ndani ya maisha yenu. Bwana asifiwe. Maana mmekuwa prayerful people. Mmekuwa watu wa ushujaa. Praise God. Napomalizia ujumbe wangu, ninataka tusimame tukiimba wimbo huu, nikialika mchungaji akuje kumalizia. Kwa maisha yako, katika maisha yako ama katika maisha yangu, tumefanya mambo mangapi ambayo tumefanya watu hawakuji kanisani? Tumekuwa na mioyo za maisha yetu. Sisemi kuua na mikono. Umeua vipawa za watu wangapi? Mtu anakuja kwako anakwambia ninataka kujenga. Unafika mahali unasema tutaona kama atajenga. Umemuua ama umemweka hai? Kuna mambo mengi ambayo tumepita katika maisha yetu. Unakuwa mahali pa kazi, unasawazisha maneno, jambo linatokea, unatoka hapo. Una watu wengine wakienjoy hizo kazi. Hatukupata Kuoni na mwenyewe hapa asema njoo, njoo na furaha tutaiona,
Mbona hiyo nini haiproject kule? Kule Wimbo. Haiwezi project kule kwa nini?
Na wote
Eh? Haiwezi. Kwa nini? Kwa sababu kuna laptop pale yenye ina project projector.
Wetu pia.
Inua tu mkono wako mbele za Bwana. Bwana ni mwingi wa rehema. Bwana ni mwingi.